Nashukuru kwamba tumepata fursa hii ya kuhudhuria huu mkutano wa kimataifa wenye wanaita Sun and Blue. Ni mkutano ambao unawakutanisha wadau wa mambo ya mazingira, utalii na uchumi wa buluu, lakini pia unawakutanisha watu ambao wanafanya kazi hizo, lakini wana utaalamu katika ubunifu wa mambo mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo zinatumika katika sekta zote hizo. Kwa upande wetu sisi Zanzibar ilikuwa ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza sisi utalii wetu unaendana karibu sana na mazingira. Utalii wetu ni wa fukwe, na katika moja ya eneo ambalo tuna tatizo ni usafi wa fukwe zetu, usalama wa fukwe zetu na uhifadhi wa fukwe zetu na namna gani tunavyozitumia vile vile. Sasa kwa pale Zanzibar tumeanzisha mpango ambao tulipata maarifa hayo kutoka kwa wenzetu wa kuzihifadhi fukwe zetu, kuziendesha ili zifikie kiwango cha kimataifa. Wenyewe wanaita ni mpango ambao mwisho wa siku utapata utambulisho wanaoita bendera ya blue, yani blue flag. Kwa hivyo fursa hii au kuhudhuria kwenye mkutano huu tumeweza kuonana na mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini pia tumekuja katika mji huu wa Almeria ambao uko katika kusini mwa Spain katika jimbo la Andalusia, ambao wao ndio wanaongoza kwa kuwa na bendera nyingi za blue katika fukwe zao. Kwa hivyo tumeonana, madhumuni hasa ilikuwa ni kuonana na wadau mbalimbali, wamefanyaje, vigezo vinavyohitajika, wanaendeshaje na wamefikaje huko na wanawezaje kuzifanya zikawa endelevu. Kwa kweli umekuwa ni wa mafanikio makubwa sana kwa kupata huo uzoefu, lakini kubwa zaidi ni kwamba tumekutana na watu ambao wamezisaidia taasisi mbalimbali, wamezisaidia nchi mbalimbali. Kwa mfano shirika la mazingira la elimu ya mazingira, yani Foundation for Environmental Education, hawa wao wamezisaidia takriban nchi 85, na nchi za karibuni ambazo wamo na mpango nao kuzisaidia ni pamoja na India na nchi ya Sri Lanka. Na kwa kuwepo kwetu sisi na kuonana nao tumepata faida kubwa na sisi kuingizwa katika mpango huu wa kusaidia kupata maarifa, utaalamu, lakini na pia kuunganishwa na wadau wengine ambao watatusaidia ili kutekeleza mpango huu kwa ufanisi. Lakini mbali ya suala la Blue Flag, katika kutekeleza mpango wetu wa Zanzibar Green Legacy Program, tumepata kuonana na wadau mbalimbali ambao tunaweza kushirikiana nao kupata utaalamu, uzoefu, lakini na uwezo pia wa kifedha kwa kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini mbali ya hilo, jambo la muhimu ni kwamba ni kuonana na makampuni mbalimbali ambao wana hamu kuja kuwekeza Zanzibar katika masuala mbalimbali, hasa masuala ya nishati, katika masuala ya umeme, masuala ya uvumbuzi, masuala ya uhifadhi na uchakataji wa bidhaa za baharini, na katika maeneo mengine mbalimbali, hasa katika pia eneo la maji. Haya ni faida ambazo tumezipata hapa, na tunaamini kwamba yale yote tuliyopata katika mkutano huu yatatusaidia sana katika kuendeleza sekta yetu ya uchumi, sekta yetu ya mazingira, sekta yetu ya utalii, lakini na pia uchumi wa buluu kwa manufaa ya muda mrefu ya Zanzibar.